Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache na kutetea hii serikali ya William Samoei Ruto ni ngumu. Nataka kukupatia mfano. Mko jinsi gani waziri wa afya anapatikana kwa accident kule Kisumu, lakini anasema ya kwamba accident ilikuwa kidogo tu na watu wako sawa, hata wanapokea matibabu wakiwa hospitali bila kujua ya kwamba kuna watatu wamekufa.
We had on our way from the function to Kisumu Airport, there was a small accident. So all patients belong to me. So I had to tell my team, let us help the patients and make sure they're in hospitals, in all the hospitals in Mombasa, and they're recovering very well.
Watu watatu wamefariki huku wengine watano wakilazwa katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga baada ya ajali iliyohusisha gari la msafara wa waziri wa afya Aden Duale huko Kisumu. Gari hilo liligonga magari mawili katika barabara ya kutoka Kisumu kwenda Busia. Laura Otieno alizungumza na baadhi ya waathiriwa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika wadi moja hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga, watu watano bado wanapokea matibabu. Manusura hawa walikuwa katika magari mawili yaliyogongwa ana kwa ana na msafara wa magari katika barabara ya Kisumu Busia. Wengi walipoteza fahamu kutokana na kishindo cha ajali hiyo.
Liligongana na gari aina ya Prado nyeusi ambayo ilikuwa imetoka opposite direction kwa speed ya juu na ikagonga bumps, ikairusha na kugonga gari letu.
Mimi nilisikia tu mlipuko na nikaona ni kama ninasungushwa chini, nina roll. Sasa baadaye sikujua ni nini next, but nilipata fahamu nikiwa hospitali.
Picha hizi za mwanagenzi zinaonyesha taswira baada ya ajali. Watu wawili walifariki papo hapo na mwingine mmoja akafariki hospitalini.
Mimi nimepoteza watoto wote sasa, sababu hata Kiptoo sina mahali pa kuzika. Mama, niko na uchungu na nimeambiwa ni gari ya serikali ndio likanyaga Kiptoo. Kweli Mungu, serikali angalia mimi na nyumba yangu.
Hapo jana, Wizara ya Afya ilisema kuwa msafara wa Waziri Aden Duale ulisimama kunusuru waathiriwa wa ajali hiyo, ila walioshuhudia wakipinga semi hizo.
It was a vehicle number KCS 006B. It hit. Duale was inside that car. He actually walked out when the villagers started throwing stones at him. That is when he walked out and later on joined another car.
Tunasema tu serikali waangalie vile wanaendesha magari yao kwa barabara, kwa maana ukiangalia hapo vizuri pale chini ya accident, hiyo gari iligonga tuktuk on the left hand side, ambayo inaonyesha walichukua barabara yote.
Ni huzuni sana kuona Kenya ya kwamba Wakenya ambao wanafaa kuweka sheria hawaziweki, wanakimbiza gari ovyo ovyo, hata utadhani wanaenda kufanya kitu cha maana na kumbe ni kukimbilia corruption, ni kukimbilia pesa. Time is money. So kwangu ni aibu kubwa sana kuona viongozi ambao wanafaa kuwajibika wakifanya mambo kama yale. Na usiweze kusahau Kenya imeintroduce hizi kamera za barabara za kuweza kushika gari zikikimbia. Sasa una swali kubwa ni je, hao watakuwa wanapigwa picha? Hao watu wakikimbisha hizo msafara watakuwa wanapigwa picha? Je, tutafika pahali tuwe kama nchi za kigeni ambapo hata ukipigwa ukiwa minister unanyang'anywa passport yako? Tumeshaiona nchi nyingi hata za majuu, unasikia Bundeskanzler wao amenyang'anywa driving kwa sababu alikuwa anakimbisha pahali. So sijui kama Kenya itafika pahali kama hapo. So tunaomba serikali iweze kuwajibika kwa mambo kama dogo madogo kama hayo, kwa sababu hao ni watu ambao tunaenda ati kuerect term 2. Yaani term 2 watu kama hao. So kwangu mimi nikimalizia hii video ni huzuni sana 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 kubwa, hasa kwa familia imeweza kuaga kutokana na tabia kama zile. Alafu minister wa health anatoka kusema ya kwamba ati kila mtu ako sawa na kila mtu ako hospitali anapata matibabu vizuri, ukijua watu watatu wamekufa. Ni aibu kubwa sana, na sio aibu tu peke yake, anafaa kuwa ameshajiuzuru. So makosa zao zinaongezeka, bado wanazidi kuudhi watu, kwa sababu ajali ni ajali. Ni nani ambaye anaweza zuia ajali? Shida ni venye una handle hiyo ajali ama jinsi ambavyo ulikuwa una behave hapo mbeleni. Mnakimbisha gari wapi? Mkienda wapi?
Ya, si mngetumia basi zile ndege ambazo mnatumianga. Ama unakuta story kama ile ya maji Nairobi. Mvua sio mbaya, mvua ni ya Mungu, hauwezi zuia. Lakini kujenga manyumba mpaka juu ya mto, drainage hakuna, hakuna rescue team. Sa kitu kama kile hauwezi elezea Wakenya. Alafu unasimama pale kama kiongozi unasema hii shida ilikuwa hata kitambo. So mimi kwangu sijui jinsi ambavyo Aden Duale atajitetea zaidi. I'm very sure anaenda kunyamaza chini ya maji, hamtamsikia wiki mbili, anaenda kutulia, alafu tena tokelezee, na ikiwezekana hata yeye utasikia ameenda majuu kwenda kufanyiwa check up kama kuna kitu anaweza kuwa kimemtingisha akili zake ama tumbo yake. So I wish you all the best, mkuwe na wakati mzuri, no pain no gain. Mungu ni yule yule, hata wakienda majuu wanarudi wakiwa ndani ya sanduku. So ni kumaanisha kuna Mungu ambaye anatutoshanisha. Upate hii mali ya dunia yote na ukose kusaidia wale wengine, itakusaidia na nini? Moyo safi ni kitu ambacho ni muhimu kuliko zile vitu ambazo tunafanyiwa na wanasiasa ambao sisi wenyewe tuliwachagua. I wish you all the best. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, make sure umesubscribe, like and share ili unapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupop na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini. Shusha Alex Gute, Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.
Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. So sometimes we confuse rain and water. There is a difference between rain and water. We need water for irrigation. Lakini sisi tumekwama kwa rain. So what I am proposing now is we have enough water in Kenya, but we don't have enough rain. Right? It rains in a few places. But hiyo maji ikinyesha na tutege hiyo maji na tustore hiyo maji, hiyo maji inatosha kuzalisha chakula ya Kenya. Ndio dawa yake ni kuhakikisha kwamba we harvest the water. That is why we need between 50 and 70 mega dams in Kenya. And already imetangazwa miaka yote. Hii Uma imekuwa, Thwake imekuwa, High Grand Falls, sijui gani, kule Western, Nyanza, we have na tayari Wizara ya Maji nimewaambia wametengenezea orodha ya ile damu zote zinatakikana. So what am I saying? When the people of Ukambani, watu wa Ukambani wakisema wanahitaji maji, they are right. Yeah? Ile sasa lazima tufanye kama serikali ni tutoke kwa hii kufikiria kidogo kidogo, kwa sababu unajua sasa tunafikiria Thwake inatusumbua.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini.